Baadhi ya vijana wenzetu ama kwenye mtandao ama kwenye maeneo ya umma wamekuwa kujinasibu na kuendeleza mambo ambayo sio ya maana, ikiwemo maandamano yasiyo rasmi. Lakini kumbuka tarehe 29 yalitokea yanayoitwa maandamano ambayo sisi kama vijana wa Tanzania Kwanza tumeyapinga na kuyalaani kwamba yale yalikuwa sio maandamano, ULIKUWA NI WIZI, UJANGILI NA UJAMBAZI WA HALI YA JUU. Lakini bado pamoja na tukio hilo watu wamepoteza maisha, watu wameumia, lakini bado wenzetu wanaojiita vijana wanasisitiza kwamba lazima kufanyike maandamano, tafsiri yake lazima kufanyike vurugu. Tukaona hapana, sisi kama vijana tusimame mbele ya umma na tutoe tamko hili kwamba tunalaani na kupinga yale maandamano na hatuko tayari kushiriki maandamano ya aina yote. La asha, tumeamua kusimama kama Tanzania Kwanza, vijana wa Tanzania Kwanza, kudumisha amani ya nchi yetu. Na ndio maana kwenye hotuba yetu tumesema tutashirikiana na vyombo vya dola, vyombo vya usalama, ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba amani inakuwepo. Lakini yako mambo, kwa mfano, katika maandamano hayo kuna vitu vinakuwa purported kwamba kuna vitu vilifanyika sisi katika kata Mburahati, Mabibo, Manzese, Tandale na Makurumla tunajua hata watu waliokufa, tena wamekufa kwa bahati mbaya, hawazidi watano sita, akiwemo mwenyekiti wa serikali mtaa kule Makurumla na shehe wetu hapa Mabibo, na wengine walipigwa risasi bahati mbaya hapa barabara Morogoro Road. Nyumba gani ina msiba kwamba kuna watu wamekufa kama inavyokuwa purported? Kwa sisi tunaamini sisi tuna uchungu na upotevu wa watu, na tunalaani na tunaombea wenzetu waliotangulia, lakini tunapinga upotoshaji wa vijana wanaoitwa vijana, wanaotumika kwenye mitandao, wanaotumika mahali popote, kwenye madaladala, kwenye vibajaji, wanaongea bila hofu. Kama kweli wao wana uchungu na loss of life ambayo ilitokea 29 Desemba na siku zilizofuata, inakuwaje leo wanasimama bado wanashadidia jambo lile lile? Kwa sisi tunaamini vijana wenzetu labda wametumwa, sisi hatuko tayari kutumwa. Sisi ni maskini lakini tunajitambua. Hatuko tayari kutumwa na mtu yote kuingiza nchi yetu katika vurugu. Leo vurugu zile, mwendokasi umesimama takriban mwezi, watu wanapata shida namna ya kusafiri. Nyanya moja iliuzwa shilingi 1000, kitu ambacho hakijawahi kutokea katika nchi yetu yenye chakula kingi kama Tanzania. Watu wameumia, watu wamekuwa na hofu, watu wamekaa ndani siku 5. Kwa hiyo tunapinga na kulaani, wala hatuko tayari.